Shukrani sana Beatrice Eric kwa taarifa hiyo. Mkuu wa wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam Godwin Gondwe amefanya ukaguzi wa ujenzi wa barabara ya kilomita 5 kutoka katika eneo la Seacliff uliogharimu kiasi cha shilingi bilioni 5.6, mradi ambao sasa umefikia asilimia 40. Hamisi Suleimani ana taarifa zaidi.
Mratibu wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam Geoffrey Mkinga akitoa taarifa mradi huo amesema miongoni mwa kazi inayofanyika ni pamoja na uwekaji wa mifereji mikubwa kuelekea baharini kutokana na baadhi ya maeneo kujaa maji nyakati za mvua, lakini pia uwekaji wa taa za barabarani ili kuongeza usalama katika barabara hizo.
Kuwa haifanani sasa na maboresho makubwa ambayo yameendelea ndani ya wilaya yetu ya Kinondoni, lakini pia jiji la Dar es Salaam kwa ujumla wake. Kwa hiyo maboresho haya yamekuja sasa kuleta hadhi ile ambayo ilikuwa inatakikana. Mradi huu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, una thamani ya shilingi bilioni 5.6 na mpaka sasa mkandarasi amekwisha kutekeleza kazi kwa zaidi ya asilimia 66 na muda wa utekelezaji umeisha asilimia 40. Kwa hiyo yuko mbele sana na tunaamini atamaliza muda pungufu, ule muda wote ambao ulikuwa umepangwa hautotumika kwa sababu saa hizi amebakiza kazi za uwekaji wa njia za watembea kwa miguu, zitakuja swala la taa za barabarani na hii mifereji ambayo anaendelea nayo.
Mkuu wa wilaya Kinondoni Godwin Gondwe pamoja na kupongeza kazi inayofanywa na mkandarasi amesema kukamilika kwa ukarabati huo kutaendelea kuboresha mandhari ya ukanda huo wa bahari kutoka daraja la Tanzanite hadi kufikia hoteli za kitalii.
Wananchi wa maeneo haya ya Oysterbay na Masaki, Msasani huku, wito wangu kwao ni kutunza miundombinu hii, maana tunafahamu kabisa kwamba kuna aina mbalimbali za michezo. Kuna watu wanafanya mchezo wa kukimbia ile jogging, barabara inakuwa nzuri, wanaweza kufanya jogging, lakini siku hizi kuna michezo ya bike, wanaendesha baiskeli. Sasa kuna maeneo yanatengenezwa hapa ya pembeni ya kutembea walkway zile, ambao unajua wanapita miguu, lakini kuna kipindi watu hawa wa michezo hii ya baiskeli huwa wanaomba pia kwamba waendeshe baiskeli na wanapita maeneo hayo. Kwa hiyo ni maeneo ambayo yameboreshwa na kuongeza usalama zaidi. Kwanza kupunguza ajali, kwani maeneo ya kupita wananchi, lakini pili kutakuwa na taa barabarani. Kwa hiyo zinaondoa ile maeneo kukosa usalama, kutakuwa na usalama.
Mpongeze sana mkandarasi Estim kwa hiki ambacho anakifanya kwenye barabara yetu hii, na nitoe rai tu aendelee, asipunguze kasi, ili wana Msasani waweze kufanikiwa kuweza kuwa na barabara nzuri ambayo itawasaidia katika mazingira yao wao.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Wakazi.